Nitumie fursa hii na mimi kuwashukuru kampuni ya SportPesa ambao ni partner wetu kwenye club. Wamefanya kazi kubwa ya kiweledi kwa wakati. Kwa kweli imetupa nguvu sana ya kuweza kupigania taji hili la ubingwa katika msimu huu. Niliwaambia kwenye press conference yangu wiki chache zilizopita pale Serena kwamba wachezaji wetu hawa na sisi waajiriwa wengine wa club, mishahara ikichelewa sana tarehe 25, 24. Kwa kawaida ya vilabu vyetu, niseme ukweli kabisa, hatukuwa tumezoea mambo hayo. Si ilikuwa kidogo nakimbizana na tarehe 7, 9 hivi, yani na pindukia mwaka au mwezi. Lakini toka wameingia wenzetu SportPesa, sio tu kwenye mishahara na resources nyingine, lakini hata kwenye vifaa wamekuwa wanatimiza wajibu wao wa kimkataba kwa wakati. Umeona hata hilo walotuitia leo hapa, hata ligi haijamalizika bado wanakuja kutupa mzigo. Angeweza kabisa kusema tutawapa mwezi wa 7 au wa 8, lakini ndani ya ligi hii hii kabla haijamalizika tunakabidhiwa kiasi cha shilingi milioni 100 ambazo zilikuwepo katika mkataba wetu. Kwa hiyo tunawashukuru sana na tunaahidi kwamba tutaendelea kuboresha kwa kadri itakavyowezekana matakwa ya kimkataba baina yetu na SportPesa. Matarajio yetu mtaendelea kutupa ushirikiano mkubwa na mtaendelea kutupa nafasi kama mnavyowapa nafasi clubs nyingine ambazo mnazidhamini katika kuitangaza kampuni yenu, kwa sababu hii ni win-win situation, nipe nikupe, wanatupa na sisi tunawapa. Ni wajibu wetu kutimiza matakwa ya kimkataba na tutajaribu zaidi kuboresha kwa kadri inavyotakiwa. La mwisho niongelee mashindano ya Super Cup SportPesa pale Nairobi. Nimtoe wasiwasi Bwana Tarimba. Last week tulimwambia na leo tunamwahidi tena. Kikosi kamili cha Simba kitakwenda Nairobi. Tunajua matarajio ya wana Simba kwenye mashindano haya. Tunajua matarajio ya SportPesa kwetu. Lakini wachezaji, benchi la ufundi na sisi viongozi tunajua thamani ya kwenda kucheza Goodison Park, Liverpool pale Uingereza. Kushinda Super Cup SportPesa Nairobi, maana yake unakwenda kucheza Goodison Park katika mji wa Liverpool pale Uingereza. Unapocheza pale unatoa fursa kwa wachezaji wetu wengi kuonekana. Mashindano yaliyofanyika hapa ambayo Gor Mahia walicheza na Everton imewatoa wachezaji wengi, wamepata fursa ya kuonekana na kwenda kujaribiwa katika nchi kadha wa kadha. Wachezaji wetu wanatusikia, wao ndo watakachoamua au wao ndo wanapaswa waamue miguu yao. Simba hakuna mtu ambaye mchezaji anatakiwa akifika hapa au amefika hapa, iwe nafasi ya kukupeleka mbali zaidi. Sasa nafasi iko hapa kuanzia tarehe 3 mpaka tarehe 10 tunakwenda kushindana mashindano yale. Tukishinda yale, mawakala wengi wapo pale wataona. Niwakumbushe tu mchezaji wetu mmoja ambaye wengi wanamfahamu, kocha wa Lipuli, anaitwa Suleiman Matola. Alikwenda kucheza Super Sports United ya South Africa. Alionekana katika tournament kama hii ya Tusker Cup Nairobi, ambayo tuliwafunga nadhani Asante Kotoko kwenye finali. Mechi ile moja ikamtoa ikampeleka akala mkataba, wakaenda kucheza Super Sports United. Sasa ni fursa wachezaji wetu kwenda kuonyesha miguu yao thamani yake. Wakiamua wanaweza. Hawa wanaume hawa wakiamua kucheza, wakaamua kushinda, hawafungwi na mtu yote. Wakiamua tu, dhamira zao wenyewe. Wakitaka wanashinda. Wakiamua vinginevyo na kwa vinginevyo tu. Kwa hiyo kama wataamua, watataka, mimi naamini watarudi na kikombe hapa. No doubt. Kwa hiyo niwaahidi kwamba kikosi kamili cha kocha Wetu mkuu na benchi lake la ufundi. Kwanza kesho kinasafiri kuelekea Songea kwa ajili ya mechi ya ligi kuu, tunaenda kumaliza. Tukirudi tu hapa safari ya Nairobi na watakwenda full mziki. Mr. Tarimba, thanks a lot. Nawashukuru sana, asante.
Baada ya makabidhiano haya itafuatiwa na picha pamoja na interviews ambazo zitafanyika pale. Okay.
Safi tu. Hivyo hivyo. No, hivyo hivyo. Twende twende twende. Kuna light bwana.
Hapo.